Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Bila shaka tunazidi kuendelea ndani ya kipindi cha Naweza. Kama nilivyokuarifu, bado ninao wageni wangu ambao ni walemavu wa macho, na bila shaka tunaangazia mengi kutoka shule ya Jipange, na tunataka tuzungumzie sasa kuhusiana na hii shule ya Jipange. Labda dada yangu umesema kwamba wewe unafanya ushonaji pale katika shule ya Jipange. Ulipataje kujua kuhusiana na Jipange na ni kipi ambacho kilikusukuma kuweza kufanya hii kozi ya knitting? Ni tajriba ambayo iko ndani ya moyo wako ama nini kilikusukuma kufanya kozi hii? Tueleze kwanza, ulijuaje kuhusiana na Jipange?
Okay, asante sana tena kwa nafasi ambayo nimeweza kupata. So nilipomaliza form 4, nilimaliza form 4 2023, 2024 nikakaa, 2025 nikakaa, then 2026 nikasikia ya kwamba kuna shule ambayo inaitwa Jipange iko side za Waitaluk. Sasa nikaweza kutafuta hiyo shule hadi nikapata, nikaambiwa wanafanya courses tofauti tofauti. Sasa venye nilikuwa naenda kufanya kosi ya knitting na computer. Sasa nikiongelelea kuhusu upande wa ushonaji, mtu venye nilikuwa naenda mara ya kwanza sikuwa najua ya kwamba naweza shona vizuri, naweza jua kushona vizuri, naweza ingiza uzi hadi nishone ama kasweta ama kofia ya mtoto. Lakini nimeweza kujua, mwalimu wangu amenifunza, na mimi nashukuru kwa hiyo ushonaji kwa sababu nikishamaliza naweza kuhitaji hata mashine ya kushona ili nitafute pesa nishonee watu sweta, nishonee watu kofia ili niweze kupata pesa ambayo naweza kujisaidia nayo. Asante sana.
Tukuje kwa ndugu yangu. Labda umesema unasomea tajriba ya music na kompyuta. Nini ambacho kilikusukuma kufanya kozi hii na uliweza kufahamu kivipi kuhusiana na hii shule ya watu ambao wana changamoto ya ulemavu wa macho ya Jipange?
Shukran sana bwana presenter. Nilipomaliza shule yangu ya upili mwaka 2025, nilikuwa na taarifa nyingi kuhusu shule ya Jipange, maana wenzangu ambao walitangulia 2025 nilipokuwa kidato cha 4 walikuwa wanasoma kule, na nikajaribu kuwahoji na kutaka kujua zaidi kuhusu shule hiyo wakati bado nilikuwa kidato cha 4, na wakanieleza kwamba ni shule nzuri ambayo inapeana kosi fupi fupi ambayo inakupatia ujuzi wa kufanya mambo mengi sana na kukuendeleza. Wakaniambia kuna kompyuta, kuna kushona, kuna knitting, na vile vile kuna music, na mtu ambaye anahitaji kufunzwa braille anaweza saidika. Hapo ikanipatia hamu ya kutaka kujiunga nao nilipomaliza kidato cha 4. Na pale nikafurahia sana pia kujiunga na wanamuziki ambao wanafunzwa pale ama kozi hiyo ya muziki na pia kompyuta na knitting. Lakini hapo kwa muziki ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda nilipokuwa hata mdogo. Na nilipokuwa secondary nilikuwa nafanya music kama subject hadi nikamaliza nayo kidato cha 4 bila kuacha. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, na hapo Jipange itakusaidia pia kujipanga na ujuzi zaidi ya kufanya muziki. Kwa mfano unaweza funzwa kucheza piano, na pia unaelekezwa vizuri jinsi ya kuwa msanii bora kwa kufunzwa hiyo ujuzi wa kuwa mwimbaji mzuri.
Yes.
Yeah.
Ni vifaa vipi ambavyo mnatumia katika masomo yenu pale Jipange, hasa katika masuala na muziki?
Shukran sana. Ni piano. Tunatumia piano na vile vile kuna piano na instruments zingine ndogo ndogo ambazo unaweza funzwa kama yes. Yeah, kuna piano. Hiyo kwa sasa kwa sababu hatujasonga sana, ni juzi juzi tu ndio tumefungua pale. Tumeingia pale kwa mwaka huu. Bado tungali kwa piano, lakini mwalimu Alituelekeza kwamba kuna instrument zaidi ambazo tutafunzwa hivi karibuni. Ndio.
Turejee kwa ndugu yangu. Najua kwamba kuna kozi mbalimbali ambazo labda mnapata pale katika shule ya Jipange. Labda unaweza kutueleza labda mlivyo jiunga na Jipange, mlipokelewa namna gani, hali iko namna gani kule, wanafunzi wanafundishwa kivipi? Labda tueleze hali iko namna gani katika shule ya Jipange. Labda kuna mtu ambaye anafuatilia labda na azma labda ya kutamani labda kuwafikia lengo lake katika maisha, angependa kujiunga na Jipange. Labda tueleze kuhusiana na Jipange, iko namna gani kule?
Okay, thank you so much, Mr. Presenter. Jipange Institute is just an incredible institution ambayo ilianzishwa kwa minajili ya watu ambao wana shida ya macho. Jipange, we have very welcoming teachers and resourceful also. At my personal level, I'm doing computer. Reason being is that because the world is going towards that direction of technology and such. So I'm there doing computer, and as my brother and my sister wameongelea about other courses ambao unaweza ingia pale Jipange, you pick your course, you want to do both or you want to do, maybe you want to do 1, 2 or 3, you just pick them and utasaidiwa na walimu ambao wako pale tayari, very ready to help any person who gets into Jipange. So you can, for example, my sister anaenda anafanya knitting. After knitting there, anaweza toka nje pale, she can go out now and do her stuffs, start making money despite the challenge ambayo ako nayo. Same to my brother and same to me. It is a great institution for people living visually impaired, and I've never said this, but for the administration of Jipange, we are so grateful to you. On behalf of my fellow students ambao wako pale ndani, we are so grateful because without you guys, I don't know saizi kama hata, okay, for me I'm doing computer, I don't know ningejulia wapi computer. So I'm so grateful on behalf of my fellow students. Jipange, we are so grateful. And maybe if kama kuna mtu maybe akona shida ya macho na anataka kujiunga na maybe Jipange, ama anataka kufanya course ambayo itamsaidia aanze kujipanga kwa maisha yake, come to Jipange na watakupanga. Asante.
Turejelee swala la kitaifa sasa. Dada yangu, najua kwamba afisi nyingi za serikali utakuta kwamba afisi zenyewe ni za ghorofa, na najua kwamba swala hili linawapa watu wenye changamoto ya ulemavu wa macho tatizo kubwa sana kupata huduma. Labda sijui kama wewe umewahi kumbana na swala hili, manake most of the offices ambazo ni za serikali zina ghorofa. Unapofika katika jumba la ghorofa, labda mnafanya namna gani ili kuhakikisha kwamba mnapata huduma labda katika afisi mbalimbali?
Asante sana. So asante sana kwa nafasi ingine ambayo nimeweza kuipata. So katika ofisi za serikali kuna kuanga na hapo kwa tuseme kama jirani yangu kuna kuanga na mtu ambaye anapeleka hizo mabarua za watu ambao wako na shida ya macho ama shida ya miguu yeyote, mtu ambaye ako na shida, hiyo barua wanakuja kukupea, then una sign, then wanakuhimiza siku fulani unahitajika uende kwa ofisi za serikali huko kwa Huduma Center. Asante sana.
Ndugu yangu, umewahi kumbana na hii challenge, unataka kufikia huduma na jumba ni la ghorofa, unafanya namna gani?
Nashukuru sana. Kwangu mimi sioni tatizo sana, lakini inastahili tuwe na tuwatengeneze ramp kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kuaccess ama kufika kwenye ofisi bila tatizo. Lakini mtu kama mimi, hata licha ya tatizo ama changamoto za kuona, unaweza fikia tu kwenye ofisi, lakini serikali wanastahili kuhakikisha kwamba njia ama hiyo njia ya kuelekea kwenye ofisi iwe inafaa kila mmoja.
Si kwa watu wachache tu wenye wanaona. Yes.
Ndugu yangu, utazungumziaje swala hili? Labda nikuulize, manake labda umewahi kumbana na hili tatizo.
Okay, thank you so much again. Gorofa, kupanda gorofa. For me, people with visual impaired ama watu ambao haoni, kupanda gorofa sio kitu ngumu. Ni kitu ni rahisi. Lakini kuna other disabilities, for example mtu ambaye ako na shida ya miguu, hapo ndio shida itaingia kidogo. And if the maybe kama kuna maybe government offices ambao wanapatiana public services, I will request kama wanaweza fanya ramp, you know, ramp like you can just panda even without that wheelchair.
Yes.
And even for me it will be easy for me now kupanda. It is just si ngumu sana. I can just panda and there's no that stairs ambayo itanifanya ni lag behind ama ni kuwe slow. So for government services I'll just request, hata kama not everywhere, but at least pengine one place ikuwe na ramp, ama kama not ramp, lift. But you know sometimes power might be off, so ramp it is the best one. Yeah.
Tusalie tu kwako kabla sijarudi kwa wenzako.
No.
Apart from Jipange, je, kuna programu zingine ambazo zimeweza kukusaidia kama mtu ambaye ana changamoto ya macho, ana ulemavu wa macho? Apart from Jipange.
Yeah. There are so many. Yeah. And here, you know, we talk about kuna visual impaired, that is a disability, and other disabilities. You know, kuna mtu anaweza kuwa anatuona saizi ama anatusikiza, and then maybe they have another disabilities and they are wondering, how can I get maybe helped? There are so many organizations and institutions ambao wanapatiana help for people like us. So apart from Jipange, we have there is a site for government, it is proved, confirmed by ni serikali, inaitwa NCPWD. Okay, PWD is basically people with disability. You can go maybe kama uko na disability, go register unapatiwa disability certificate. And after being given disability certificate, you can go ahead and there is another organization called Inua Jamii. Inua Jamii is an organization that when you register using now the disability card that you've registered in a public, in a Huduma Center, you can now apply for some funds kidogo kidogo, unapata monthly 2000 monthly. That is when kama umekuwa proved you are disabled using that disability certificate. Now another institution ambao organizations ambao napatiana help kwa people like us, there is a organization called Hope for Sight, that is basically for people with visual impaired. Hope for Sight, it is an organization that offers scholarships that you get like ni watu ambao wako na shida macho, you come together, now you like mnaongea, you plan your own things. And apart from that also kuna other organizations kama there's this organization called Human International Calls. Yeah, it is also an organization that helps people with visual impaired. So in case maybe uko nyumbani and you're stranded, you don't know what to do, you don't know where to start, usibaki, you can easily now go, unaweza enda sasa kutokana na hii program na kutusikiliza, unaweza enda kwa Huduma Center, you do the registration and you start your own stuff. Usikae tu nyumbani ufikirie maybe you are less fortunate, hata hutaki kufanya kitu ingine, you're just there. No, that is not the right way to go. Kuna institutions mingi sana, especially hata kama uko umepoteza macho maybe recently, go to special institution like Jipange, learn Braille. Kuna St. Francis side za Kapenguria, you can go, unafunzwa kuanzia grade 1 hadi grade 9, you go to the secondary level hadi tertiary levels. Na tumeona so many disability, like watu ambao wako na shida macho, successful people, they wamejipanga vizuri, they are successful and yeah, that is it. So organization ni mingi, msaada ni mingi, pengine kama unahitaji, yeah, ni wewe tu utoke pale nyumbani na uanze kujituma. That is it.
Wacha turejee kwa dada yangu, maanake tuna takriban dakika chache tutakuwa tunamaliza. Labda ni ujumbe gani ungependa kuwapa watu wengine ambao wanaishi na ulemavu wa macho ama ulemavu in general? Ni ujumbe gani ambao ungependa kuwapa?
Okay, asante sana tena kwa nafasi ambayo nimeweza kupata. So nisiongee mengi sana. So niko kama kuna mtoto ama mzazi ambao ako na shida ya macho ama ambao ako na shida yoyote ya disability, so nawaambia msikae tu nyumbani, tutafute kosi tofauti tofauti tufanye, na tusiwe watu wenye tunategemea watu sasa sana. Hata sisi tunaweza kufanya kila kitu ambao watu wengine wanaweza kufanya. Nawaambia tena wazazi ambao wako na watoto wenye wako na shida ya macho ama shida yeyote ya mwili, msifunge watoto kwa nyumba, mwache watoto watafute maisha yake. Juu ukielekea kuwa mkubwa, watu wataanza kukudharau, wataanza kusema ufanye chochote, wataanza kusema uende mahali, uende hata kufanya nini. So unawaambia wenye wako na shida kama yenye niko nayo, tujitume, tutafute kazi ambayo itatusaidia maisha yetu yote. Asante sana.
Turejee kwa ndugu yangu. Ni ushauri gani bila shaka ambao ungependa kumpa mtu ambaye amepoteza uwezo wa kuona hivi karibuni? Kuna mtu amepoteza uwezo wa kuona hivi karibuni, anahisi kukata tamaa, ungemwambia namna gani?
Asante sana bwana presenter. Kile ambacho ningependa kuwaambia wale ambao huenda walipoteza uwezo wao wa kuona hivi karibuni ama walikuwa wamepoteza, ni kwamba kitu cha kwanza ujikubali, kubali kwamba hii imenitokea, kubali kwamba hii ndio maisha unaishi sasa. Usijikatae, maana hapo utakapojikataa ndipo shida yako itaanza kuongezeka na maisha yako itaanza kushuka chini. Lakini ukikubali hali yako utasonga mbele, na wakati utakapojikubali, kwanza kabisa mweke Mungu mbele kwa kila unachofanya. Kwanza kuwa mtu wa kuomba na kwenda kanisani, na ujipange kwa kwenda shuleni. Kama wewe bado una hasma ya kutaka kuwa mtu fulani kwa maisha, kama kusoma, baada ya masomo yako haijafika mwisho, unaweza enda shuleni, maana utasaidika. Hata ingawa ulikuwa mtu ambaye unatumia print mwanzoni, ama ulikuwa unasoma ukitumia macho yako mwanzoni, ukienda shuleni, sana sana hii shule ya watu wa VI ama watu wasio na uwezo wa kuona, utafunzwa kitu inaitwa braille na itakusaidia kusoma sawa na yule mwenye ana uwezo wa kuona. Pamoja na hayo pia unaweza enda kosi, kwa mfano hapa Jipange, unaweza hizo kosi ambazo zinakuwa offered pale zitakusaidia sana maishani. Kwa mfano knitting, mtu ambaye anafanya knitting, haijalishi umepoteza sight ukiwa na umri wa miaka ngapi, hata ukiwa miaka 60 na upoteze hiyo sight, unaweza fanya knitting pale Jipange vizuri sana, na itakusaidia ujitegemee pale ambapo utakapoweza kushona chochote ambacho unataka kushona, kama ni nguo alafu unauza, itakusaidia usije ukategemea, badala yake utajitegemea. Shukuru.
Asante ndugu yangu, tia mtu moyo. Mtu amepoteza macho majuzi, anahisi kukata tamaa, utamwambia namna gani?
Okay. Having a physical sight doesn't determine your life. But when you know, sorry to say this, but you could find some people even having sight, but their life is not that you say that maybe ni nzuri sana. So for me, I can tell you, it's better ukuwe na vision. You remain ukuwe na vision even if you don't have that sight. Yeah, you know, there's one of the blind guy alisema kwamba having vision is better than having the physical sight. Now for me, naweza kuambia, I know it's hard. Even for me, I remember when I lost my sight, I was even going to the suicide way. But through God and personal self-esteem na kujiamini, I told myself, no, I have to accept this. So first, my brother or my sister, You have to accept the condition that is, it is here permanently. And no, so since it is here, what can I do with it? Accept and try now to look for ways of how you could better your life now. And there are so many ways. My brother amesema, and nilikuwa nimesema earlier. So for me, I can tell you that lacking the physical sight doesn't determine your life. Yeah, sure, that is it.
Asante. Turejee kwa dada yangu. Ndoto yako na malengo yako ya maishani ya baadaye ni yapi? Ndoto yako na malengo yako ya maisha ya baadaye ni yapi?
So mi asante sana kwa nafasi nimeweza kuipata tena. So mimi naomba tu nikimaliza hii college ya Jipange, nitaelekea upande wa kusoma, nitaenda college, naenda kusomea teaching. So I hope nikimaliza teaching naweza enda kuomba kufunza watu ambao wako na shida ya macho. So I hope maisha yangu itakuwa better na nitaweza kujitegemea na kulinda familia yangu. Asante sana.
Ndugu yangu, ndoto zako ni zipi na malengo ya maisha ya baadaye?
Nashukuru bwana mtangazaji. Ndoto yangu ya hapo baadaye ni kwamba nataka kujitegemea. Sitaki kutegemea mtu, nataka kujitegemea na vile vile kuwasaidia watu ambao wanakumbana na hali kama hii wakati huu bado wanahitaji usaidizi, ili pia wache kujitegemea baada ya maisha yao ya baadaye. Na vile vile nataka pia niwe mwanamuziki bora kule mbeleni, niweze kuwa mwanamuziki maana naipenda, na namwachia tu Mungu yote huko mbeleni anisaidie kuwa na maisha bora.
Upande wa ndugu yangu, malengo yako na ndoto yako?
Thank you again. So mimi kwanza kabisa I have some to do with later on. First, on September I'm going to pursue my diploma education. After then, maybe I do degree. At the same time, maybe niko pia na interest ya ku create international public awareness about disability, so that people around the globe wakuwe aware about this disability. Most of people na tend to misunderstand what people with disability can do. Sometimes they degrade you, they underrate you, but for me, I want to, through God, I want to create international public awareness about not only visually impaired disability, but general disability. Yeah, that is it. And also at the same time, I have political interests. Sure.
Nataka kuwa mwanasiasa.
Naam.
Okay, sawa sawa. Na maswali matatu tu kwa kila mmoja, alafu tumalize kipindi cha leo. Na haya maswali ni ya personal. Tunakuja katika maswala na burudani. Ni shughuli zipi za burudani ambao wewe unapenda kufanya zaidi? Najua kwamba huwezi kaa tu kama mwanadada.
Yes, asante sana kwa nafasi nimeweza kuipata tena.
Yes.
So mimi hupenda kuimba sana, yani sijui kukaa idle hivi, kunyamaza, kufanya nini. Na mimi hupenda kuomba sana. Bila huyu Yesu haiwezi jambo lolote.
Yes. Amen.
Asante sana.
Asante, asante sana dada yangu. Shughuli zipi za burudani ambazo wewe unapenda kufanya binafsi?
Okay, mimi napenda kuimba na pia napenda kusikiza muziki. Napenda kuimba, napenda kusikiza pia muziki. Na pia mimi ni mtu ambaye napenda kusikiliza redio, kufuatilia jinsi taarifa ya hapa nchini na kimataifa. Na pia mimi ni mtu ambaye napenda kusikiza ama kufuatilia ama kusoma Biblia. Yes.
Asante. Ndugu yangu, wewe ni shughuli zipi za burudani ambazo unapenda kufanya zaidi?
Asante tena. So to me, I like doing research. Yeah, through using the skills that I have, I can easily navigate even in a phone using TalkBack. That is an assistive technology. Yeah, I can do my, anapenda kufanya research sana when I'm just idle. I get in my phone maybe ama in my laptop, I do some research. Another thing, I love reading novels, storybooks, and also last but not least, which is my, hiyo ndo napenda sana, listening to music. Yeah, sure.
Tusalie tu kwako. Ni jambo gani ambalo watu wengi wangestaajabu sana kulifahamu kukuhusu?
To me, okay.
Yaani jambo ambalo watu wanaweza kustaajabu sana kulifahamu kukuhusu.
Okay, as I think about it, maybe I can pass kidogo.
Okay, dada yangu, wacha tupashe kijiti kwa dada yangu. Jambo gani ambalo watu wangelistaajabu kufahamu kukuhusu?
Okay, mi nashukuru Mungu kwa sababu alinipea talenti ya kuimba. Kuimba sana, mi hupenda kuimba sana. Saa sijui kama naweza imba kidogo tu.
Tutakupatia hiyo fursa ukitumalizia.
Asante sana.
Una lolote ambalo watu wangependa kulifahamu kukuhusu, ndugu yangu?
Nashukuru sana. Watu wengi walidhani kwamba nilipopoteza uwezo wangu wa kuona masomo yangu yalikuishia pale. Hawakudhani kwamba nimefika mahali nilipo, maana wengi uniuliza kwamba kwani umesoma mpaka wapi?
Yes.
Wakidhani kwamba niliachia masomo darasa la 7. Hawajui kwamba nilimaliza kidato cha 4 na nikafanya mtihani sawia na wale wenzangu ambao wana uwezo wa kuona na naendelea na masomo. Wengi walidhani kwamba masomo yangu yalikwisha wakati nilipoteza uwezo wangu wa kuona, lakini wakisikia kwamba nimefika hapa nilipo sasa, natumai kwamba watastaajabu.
Watastaajabu kweli. Asante ndugu yangu, umewaza sasa ukawazua, imekuja sasa.
Naam. Naam. Mara nyingi nikiambia watu kwamba nataka kukuwa mwanasiasa, watu wanashangaa sana, wanasema how can that be possible? But it will be possible because I'll prove them wrong. Yeah, so na sooner I'll prove them wrong, I know it will be a shock to them. Yeah.
Swali la mwisho kabisa, tusalie tu kwa ndugu yangu hapo.
Naam.
Siku yako bora kabisa ingekuwaje?
My best day.
Yes.
Okay, when I get my sight.
Asante. Upande wako ndugu yangu,
Pardon.
siku yako, your best day ingekuwaje?
Ingekuwa wakati na rejesho uwezo wangu wa kuona.
Mtaona. Haya, karibu dada yangu, siku yako bora ingekuwaje? Your best day.
Siku yangu tu mi nikirudishiwa tu, juu mi sikuwa na chochote, nilizaliwa hivi, so nikirudishiwa macho nitashukuru sana, nione hata dunia inakaa aje, watu wanakaa aje, hii studio hata imejengwa aje hivyo.
Asante mtazamaji, wacha tumpatie dada yetu atuimbie akitumalizia pale, maanake muda wangu hapo umekamilika. Wacha tukaweze kumpisha. Labda tuimbie wimbo moja tu, umekuwa na ari ya kuimba sana.
Okay.
Karibu.
Mi napenda kuimba worship, so nawaambia tu kidogo tu. Oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, wewe ni Bwana. Hivyo.
Amen. Una sauti nzuri na kutakia kila laheri.
Asante.
Wacha Mwenyezi Mungu azidi kuongoza. Kile kitu ambacho ninakushauri tu, zidi kumtumainia Mwenyezi Mungu, atakuongoza katika kila hatua ambayo inafanya.
Amen.
Si kwamba kutoona ni mwisho wa maisha.
Amen.
Jinsi ambavyo umesema kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda Mungu na kumshika Mwenyezi Mungu, zidi kumshikilia namna hiyo na atakuongoza katika kila azma yako.
Amen. Amen.
Asanteni sana ndugu zangu kwa kuweza kufika katika studio za Runinga Imani. Wacha Mwenyezi Mungu akawabariki na akawatende mema katika kila hatua ambayo mnapiga, Mwenyezi Mungu akaweze kuwaongoza.
Amen, amen. Amen. Thank you for having us here today. We are happy.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, imekuwa ni kipindi cha Naweza. Umesikia bila shaka ulemavu si mwisho wa maisha. Hawa wanaweza. That's why inaitwa Naweza. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina sinani, hata ukiniuliza sungami. Natamatisha kipindi cha Naweza bila shaka.
Hadi juma lijalo, mimi naitwa George Etyang.